Na huku wengi walioshindwa kunyakua viti walivyokuwa wakiwania wakizidi kutathmini hatua nyingine watakayochukua, baadhi wameanza harakati za kutafuta kazi kwa wale walioshinda.
Mwandishi wetu Steve Keter alikutana na bwana mmoja ambaye wengi walimfahamu kama Mulmulwas ama kwa jina jingine kijana nono fupi round katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambaye alikuwa akiwania useneta lakini hakufaulu kupata nafasi hiyo, na sasa anasimulia jinsi anavyopanga kujikimu kimaisha katika miaka mingine 5 ijayo.
Dennis Kapchok Ruto alijizolea kura 3133 na kumaliza wa mwisho katika kinyang'anyiro cha useneta, kiti kilichomwendea aliyekuwa mbunge wa Kapenguria Kasisi Julius Murgor wa UDA aliyepata kura 72,240. Anasema kuwa chama chake cha Safina hakingeweza kuhimili mawimbi makali ya vyama vikubwa katika kaunti hiyo.
Unajua siasa ya chama pia ni mzito, sababu UDA wakijikampenia kama team, hii Kenya Union Party ya Lonyangapuo wakijikampenia, KANU pia, they were not very light forces to beat. But despite that, nilijaribu. I tried my level best, and I know, and people of West Pokot know, majority of them, that I'm very competent. Kama wangenipea kura nielekee pale Senate, ningewawakilisha vizuri.
Kapchok ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya uongozi alijipatia umaarufu mkubwa mwaka wa 2019 pale walipotofautiana na gavana wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo, jambo lililopelekea gavana huyo kumrushia cheche za maneno. Ila kwa sasa wawili hao wanaonekana kuzika tofauti zao, na hata wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mwaka huu walionekana kutaniana.
Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi. Malmalwas. Hana kazi, hana kazi.
Ninyi, huyu mtu hakunisumbua tangu niingie. Kuna wengine kama kina Malmalwas.
Najua alisema sina kazi, na sasa yeye ndio hana kazi saizi, sisi pamoja hatuna kazi. So we have two people in West Pokot who are jobless, mimi na Gavana Lonyangapuo. Ingawa sisi wote tumepoteza, lakini ile mzigo yeye ako nayo ni mzito zaidi. Ndio sasa tukicheka na yeye, nikicheka nilikuwa namwambia Mheshimiwa Governor akuje achukue tactics ya kuketi kwa jobless corner.
Kapchok mwenye cheti cha digrii cha ualimu sasa anaomba kazi katika serikali kuu ama ile ya kaunti.
It's my urgent appeal to the next president of the Republic of Kenya to think about me. I mean, I'm also appealing even to the county government. Any of the 47 governors, I'm very willing to work for any one of them. I mean, and serve our country diligently.
Licha ya hayo, bado hajakata tamaa katika ndoto yake ya kisiasa.
When you come and marry from a family, alafu mmekuja two suitors, alafu mmoja afaulu, ule mwingine anaambiwa tumekuweka kamba, kama mwingine atapatikana mdogo upande hii, sisi hiyo msichana tutakupea. So ni kama West Pokot wameniambia, na ni wengi, I've got a lot of encouragement kwamba the next one is yours.
Dennis Kapchok anasema kuwa hakuanguka kura bali kura zake hazikutosha, ila ana imani kuwa wenyeji wa Pokot Magharibi watampa nafasi ya uongozi siku za usoni. Steve Keter, NTV, nikiwa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.